Unatusikiliza huko hapa Dar es Salaam, sehemu ambayo na sisi tupo 88.1, basi hongera, lakini nikwambie tu unaweza ukatusikiliza kupitia app ya TuneIn au unaweza kusikiliza kupitia www.eastafricaradio.com popote pale ulipo.
Ehe. Mm. Mhm.
Karibu sana Mama Mia mpaka saa 6 kamili za mchana. Wiki mpya ndio ishaanza. Yako mengi sana ya kuzungumza na wewe kwa haya masaa mawili ambayo tunayo hapa ndani. Kwa kikubwa tunaomba usikivu wako, tunaomba sikio lako na ushirikiano wako.
Kabisa, kabisa.
Namba ni 0683 80 29 66.
Mm.
Unajua nini ambacho unatakiwa kufanya? Ongeza bando.
Wanafahamu kila siku unaambiwa ongeza bando, lazima uongeze bando. Unajua siku hizi kwenye simu dunia inakuwa kijiji eh?
Ndio.
Ehe, dunia inakuwa kijiji. Kwa hiyo lazima uongeze bando, usiache simu yako yatima bwana. Unajua simu ikiwa haina bando inakuwa kama haina wazazi vile.
Sawa.
Eh.
Leo tutazungumzia upande wa mahusiano, lakini kwenye upande wa kusaidiana.
Mm.
Kijamii imezoeleka mwanamke anapotoka kujifungua, kwa kawaida unaweza ukakuta kuna wasaidizi ambao wanaitwa pale nyumbani kwa ajili ya kuja kumsaidia katika zile siku ambazo anakuwa amejifungua.
Mm. Kumsaidia ya ndio.
Kwa hiyo inawezekana wanaangalia labda mtu mzima au mtu wa karibu ya familia ambaye anakuwa yuko karibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana akawa ni mama mkwe akayalikwa pale nyumbani, akawa ni mama mzazi, wakawa ni mashangazi, yani inategemea.
Ndio. Mm. Yeah. Mm. Au mabibi. Mm.
Wakafika pale tena, inakuwaga ni kile kipindi ambacho mama anakuwa anakaribia kujifungua, wanakuja kabisa pale nyumbani
Eh. Wenyewe tunaitaga kipindi cha kujingojelezea.
wakati anajingojelezea pale.
Eh. Au mwingine huwa anatoka kabisa kwake kwa mume wake, anakwenda kujingojelezea kama kwa mkwe wake, kwa shangazi yake, kwao.
Ndio
Kama mimi hapa nitoke Dar es Salaam niende kwetu kule Lindi.
huwa inakuwa hivyo.
Hatari sana.
Sasa tunataka kuangalia leo ni nafasi gani walionayo wenza wetu ama wanaume pale inapotakiwa kumhudumia mwenza wake anapotoka kujifungua.
Mm. Okay. Mm. Ndio.
Maanake mahusiano haya ni ya shida na raha, maradhi, uzima, furaha na nyakati zote.
Mm. Na uzima. Mm. Kupata na kukosa pia ipo. Mm.
Sasa linapokuja kwenye swala la kujifungua, kwa nini kumekuwa na utaratibu tofauti kwamba ni lazima akatafutwe mtu au mama atoke akatafute sehemu ya kwenda kujisikilizia?
Mm. Ndio.
Kwa nini wanaume wasijifunze huo utaratibu wa kuwahudumia wenza wao?
Mm.
Unakuta watu wameshapata watoto mmoja, wawili, watatu, kwa ina maana na uzoefu.
Wawili, lakini bado mtu anaenda kujingojelezea kwao. Na ile ukiendaga unajua unarudi baada ya miezi 3.
Kwa nini wewe?
Sasa huku baba chanja ushamwacha miezi 3.
Makubwa. Tutarudi sie. Mimi naitwa Kinara Mariam Kitosi, niko na Somo MC Feti.
Ehe, I say kabisa Feti tingisha mama shepu ya vogi tinga tinga kontena bajaji unapaki pembeni, tuko pamoja.
93.7 EastAfricaRadio, Arusha.
Asante kwa kuongeza bando, lakini pia ni kushukuru kwa kufuatilia Mama Mia kuanzia muda huu.
Ndio, ndio. Mm.
Na hapa ndani leo hatuko peke yetu, tumealika mgeni ili aweze kushirikiana na sisi kwenye mazungumzo. Na tukasema mgeni ambao tunamhitaji, tunahitaji tupate baba ama mwanaume ambaye pengine labda atatusaidia zaidi kwenye hili ambalo tunazungumza.
Mm. Baba. Mhm. At mhm. Mm.
Na kama ndo kwanza umejiunga na sisi, na kukumbusha tu kwamba tunachokizungumza ni kuhusiana na utaratibu au swala ambalo limezoeleka sana kwenye jamii kwamba mwanamke anapokuwa mjamzito, anapofikia muda wa karibia na kujifungua, ule muda wa kujingojelezea, huwa anasafirishwa, labda anapelekwa kwa wazazi, kwa bibi, au mzazi anakuja kwa ajili ya kumwangalizia au kuja kumhudumia ule muda ambao anakuwa amejifungua.
Mm. Mm. Ndio. Au mzazi anasafirishwa analetwa huku mm. Mm.
Lakini huu utaratibu ni sawa?
Ndio. Mm.
Ni kwa nini linapokuja swala la kujifungua wanaume wasiwe mstari wa mbele kuwasaidia wenza wao au wao kushiriki katika kujifunza ni kwa namna gani wanaweza wakawahudumia, ili uwe ni utaratibu ambao unamuhusu baba, mama, hata kama kuna mtu wa ziada anakuja anakuwepo tu pale, kwamba in case ikitokea, kwa sababu baba lazima uwajibikaji wa kutafuta pesa upo.
Mm. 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 Eh, anakuwepo eh. Mm. Labda kwa vile baba yuko anaenda kazini nini, lakini at least anakuwa muda ule kabla hajaenda kazini amewajibika, hata kama akirudi amewajibika.
Yupo.
Unajua kuna baba wengine hata kubeba mtoto hawezi.
Na sasa
Eh,
tulifikiria hili kwa sababu kuna siku MC Feti hapa Somo katika mizunguko yake hapa na pale akakutana na story ya kijana Sio mtu mzima, huyu ni kaka, ni kijana tu,
ndio. Mm. Ndio. Mm. Ni kijana, ni kaka ambaye nilikutana naye nikimwangalia kama ana miaka 28 hivi.
hajafika hata 30.
Hajafika 30.
Lakini alikuwa akimhudumia mke wake wakati amejifungua yeye mwenyewe, anasema anamkanda maji, anamfunga tumbo ili liweze kurudi, na anafanya kazi.
Mke wake. Na anafanya kazi. Na ilikuwa kipindi kile cha corona, na maana walikuwa anaruhusiwa kumuona mgonjwa ni mtu mmoja anaruhusiwa. Sasa na yeye anakwenda kazini saa 2. Kwa hiyo alikuwa anaamka alfajiri, anaenda kule anamhudumia mke wake, sababu kumuona mgonjwa ni mtu mmoja.
Ndio.
Anamhudumia mke wake, anarudi, anafua na nguo za mzazi, hapo tayari kashapika na supu ya asubuhi. Anamwachia, anakwenda kazini. Akirudi kama kawaida anamhudumia, anatoka na nguo zile zingine, anarudi nyumbani.
Yaani hivyo. Na ni kijana kabisa, sio kwamba labda ana mapungufu yoyote au anana.
Hapana.
Kwanza
Maana unaweza ukasema labda kibenteni kwa vile mke wake ni anayemlisha, lakini anafanya kazi na kazi yake ni nzuri tu, kazi ambayo inakidhi mahitaji ya kawaida.
hapana. Sasa sisi tu kabla hatujamkaribisha Singo hapa, mgonjwa ambaye tuko naye leo, ambaye tumemkaribisha tuzungumze naye kwa kifupi kabisa, tumsikie huyu kaka ambaye tulipata nafasi ya kusikia kidogo akituelezea kwa namna gani ambavyo anashiriki kwenye kumhudumia mke wake ambaye alikuwa ni mjamzito lakini alikuwa ametoka kujifungua.
Ndio. Ndio.
Tumsikie hapa alafu tuanze kuzungumza.
Naitwa Mansuri, mimi nakaa Magomeni Mapipa. Ilikuwa kipindi cha corona, sasa mke wangu akawa amejifungua. Katika kujifungua inatakiwa lazima kwamba kila siku asubuhi aingie mtu mmoja hospitali. Kwa hiyo ikanilazimu niwe naamka asubuhi na mapema sana ili niweze nifike hospitali na niweze kutoka kufanya shughuli zangu. Sasa katika kujifungua mwanamke wangu, mtoto bahati mbaya akapata pneumonia. Kwa hiyo ikanilazimu nimsaidie mke wangu katika mazingira hayo, kwa sababu hospitali kipindi kile cha corona itakiwa aingie mtu mmoja. Ilikuwa anatoka asubuhi na mapema anaenda hospitali. Kufika hospitali, bibi yangu alinielekeza. Nilimpigia simu nikamuelezea, akanielekeza. Nikawa nachemsha maji, naweka kwenye kidumu, maji ya uvuguvugu. Nikifika hospitali, mke wangu akishakoga, nikawa namkanda na maji yale kwenye tumbo. Namkanda na maji yale, na pia baada hapo nikawa nachukua kanga mbili na mfunga juu kidogo la tumbo na chini kidogo ya tumbo. Baada ya hapo nikawa namwambia kwamba hata kama anakula sana, lakini awe anakula kidogo kidogo, asile kwa wingi, kwa sababu aliniambia akiwa anakula sana kwa wakati mmoja itapelekea tumbo kutopungua.
Alafu hapo unakuta kuna baadhi ya wanaume anasema bwana, yani wanawake zetu wa Kiswahili akijifungua na kwambia oh, wakati umemuoa alikuwa modo, kajifungua tumbo hilo.
Litumbo hilo.
Ulimsaidia, ulishiriki katika kuhakikisha mnapambana hata kupunguza labda huo mwili.
Katika kuhakikisha.
Singo, karibu sana kwenye Mama Mia.
Tumemsikia Mansuri.
Karibu sana.
Asante sana Dada Mariam.
Tumefurahi sana kuwa na wewe hapa siku ya leo.
Asante sana.
Kwanza kwa kuanza, kabla hatujaelekea kabisa kwenye hii mada usiku, unadhani mipaka ya baba kumsaidia mke wake ama mwanamke wake mwenza wake inaishia wapi mwanaume?
Labda niseme jambo moja. Baba hana mipaka kwa sababu kimsingi baba ni kiongozi wa familia. Kazi zote zilizoko pale ndani ni za baba, ni za kwake. Mwanamke ni msaidizi.
Okay.
Kama msaidizi, maana yake huyo baba anaziweza zote.
Ndio.
Mimi ni mwandishi wa habari, ni mhariri kwenye gazeti, ni mhariri wa vitabu na nimekuwa mnenaji kwenye makongamano mbalimbali.
Ndio. Okay.
Ndio.
Na ni baba wa familia na mke mmoja na watoto wanne.
Okay. Hongera sana.
Ase, hongera.
Asante.
Hongera sana.
Nyumbani kazi zote najua ni za kwangu. Haijawahi kutokea siku moja tumetoka auti ama tumetoka kazini, nimempitia mke wangu tukarudi saa 1 jioni, labda dada anayetusaidia hayupo, alafu yeye akaingia jikoni mimi nikajinyoosha. Haiwezekani.
Yeah?
Hizo kazi tutazifanya wote kwa sababu yeye ananisaidia mimi. Ile nyumba ni ya kwangu. Kwa hiyo yani katika ulimwengu wa kisasa, ukiona baba anakuambia yeye hawezi kuosha vyombo, yeye hawezi kumsaidia mke wake kupika, huyo amepitwa na wakati. Pengine niseme hastahili kuishi kwenye dunia ya leo. Yes. Kwa sababu mwanamke ni mwenza.
Ndio.
Sio mtumwa.
Ndio.
Ndio.
Kama ni mwenza, basi chochote anachokifanya yeye lazima mwanaume awe anakijua na awe na utayari wa kukifanya. Tunapokuja kwenye mada husika, mama anapokwenda kujifungua, kwanza tukumbuke hili sio jambo la dharura.
Ndio.
Mm.
Ni mpango.
Kabisa.
Yeah.
Tangu mmeoana mnapanga sisi tutazaa watoto wangapi, watapishana interval gani, alafu wakati wa kujifungua itakuwaje.
Mm. Ndio. Mm. Muda gani? Eh. Ndio.
Kila kitu kimepangiliwa.
Mm.
Baba lazima ufanye utafiti, ujue kwamba mama anapojifungua anahitaji nini, na wewe ndio wa kufanya hizo kazi za mkeo.
Mm. Mm.
Utafiti uliofanywa, kuna taasisi moja inaitwa Pew Research Center.
Mm.
Wanasema wanawake wanajisikia huru zaidi anaposaidiwa na mmewe kuliko mtu mwingine yoyote duniani.
Kweli?
Kabisa.
Yes.
Yeah.
Ukishafika mahali ambapo ukiwaambia wazazi wako kwamba sasa umri wa kutoka kwenu na kuwa na mwenza umefika, mtu unayemwamini kuliko yote ni mmeo.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa nini?
Mm.
Yeye ndiye una uzoefu wa kuwa naye mkiwa kama mlivyozaliwa.
Ndio.
Niwaambieni ukweli, wewe unaweza kuwa na umri huo, mama yako ni wa kike, ni mwanamke mwenzako, lakini huwezi kukaa naye chumbani hujavaa nguo yoyote.
Mm. Mm.
Kabisa.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Mm.
Sasa utajisikia huru ukisaidiwa na yupi? Yule ambaye unaweza kujiamini kukaa naye ukiwa hujavaa nguo yoyote, au na mzazi wako au na mama mkwe.
Mm. Mm.
Liko wazi.
Yule ambaye tena huko kwa mama mkwe kwa mimi nashangaaga.
Yes.
Ndo pagumu.
Lakini utafiti niliwahi kufanya, mimi niliwahi kufanya kazi na UNICEF kwenye kitengo cha utafiti.
Mm. Ndio. Mm.
Huu utamaduni umetoka mbali kidogo. Kuna tamaduni za kimila ambazo watoto wanapojifungua akina bibi walikuwa wana tamaduni za kukata kitovu, sijui kukifanyaje, kwa mambo ya kale ya kimila yale.
Aha. Mm. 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 Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wakatengeneza huo utaratibu kwamba mama anapokaribia kujifungua apelekwe kwa mama mkwe, kwa sababu kuna mambo ya ziada atafanya.
Mm. Ya ziada.
Kuna mambo mengine yasiyo ya kistaarabu ambayo yamepitwa na wakati. Ni imani za kishirikina shirikina tu hivi.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Huwezi kushangaa hasa watu wa kaskazini hivi ukasikia huyu mtoto analia sana, kitovu chake kilizikwa wapi?
Ehe. Hiyo nishasikia.
Huyu mtoto anahangaika sana. Nywele za kwanza alivyozaliwa zile nywele za kwanza zilinyolewa ziliwekwa wapi?
Azinyolewa ziliwekwa wapi?
Sasa haya ndiyo yanayopelekea kuendeleza mila hizi ambazo kwa kweli zimepitwa na wakati. Na naweza kusubutu kwamba zimebakia Afrika tu.
Eh.
Na tafiti za karibuni zinaonyesha kwamba Afrika Mashariki, Afrika Kusini na Afrika Magharibi ndio wamebaki na hizi mila zaidi.
Mm. Mm.
Hata Afrika ya Kati hawa wengi wameshaacha hizi.
Mm.
Ujinga huu wameachana nao. Mtu unaoa kwa sababu umefika umri wa kuwa baba.
Mm. Ndio.
Unajua kwamba kazi zote ikiwa pamoja ya kuwa kumsaidia mke wako unazimudu.
Mm.
Kama huwezi kumsaidia mke wako anapojifungua, basi huna sifa ya kuoa.
Mm. Mm.
Unajua kuoa sio kwamba una uwezo tu wa mahusiano, sio kwamba una uwezo wa kutoka mkacheze mziki.
Mm. Mm.
Ni pamoja na kuwa mlinzi na kiongozi wa huyo unayemuoa.
Mm.
Anatoka kwa baba yake kule kwa anakula, anakunywa, lakini anakwenda kwa mtu mwingine ambaye atamuamini, anampa maisha yake, anajua kwamba yuko salama.
Ndio. Mm. Maisha yake anamkabidhi. Mm. Ndio.
Kuna kasoro nyingine pia kwenye ndoa. Unajua taasisi ya ndoa ni taasisi ya pekee ambayo watu wanapewa vyeti kabla ya kuhitimu.
Mm.
Na kweli.
Yaani unapata mtihani
Mtihani baadaye. Dada Mariam, wewe ulipokuwa unasoma kozi ili uwe mwandishi wa habari, ulisoma sana ukafanya research, alafu mwisho ukafanya mtihani ukapewa cheti.
kabla ya kusoma. Eh.
Ndio.
Eh. Lakini ndoa eh kwanza, alafu ndo unaenda kukuta mitihani.
Lakini kwenye ndoa unapewa cheti kwanza, alafu mambo yote huyajui. Alafu uende ukajifunze huko.
Uanze ukajifunze.
Ukichemka,
Ukajifunzie huko, ukajifunzie kazini.
Eh. Eh, ase.
Hilo ni tatizo, hilo ni tatizo.
Eh, ni kweli.
Hii mafunzo ya ndoa yanakuwa mafupi sana, na wakati mwingine yanakuwa ya grupu, ambayo
Mm.
Unamaanisha nini?
yani wakati unataka kufunga ndoa, labda kama ni mchungaji ama ni msajili wa ndoa, kuna maelezo anapata kuzungumza na wewe kuhusu kile unachokiendea.
Eh. Ndio.
Wanafanya hivi kwa sababu wanajua kwamba hawa ni wageni, wanaenda kwenye kitu ambacho ni kigumu sana.
Mm.
Takwimu za dunia zinaonyesha kwamba mkataba wa ndoa ndio mkataba tata kuliko wote. Mkataba wa ndoa ndio mkataba tata kuliko wote.
Mm.
Yaani hata unaona hii ya madini ilikuwa inatusumbua ya Bariki, matatizo yake hayajafikia yale ya ndoa.
Eh. Kama yale ya ndoa.
Jamani, mara mnanitisha sasa kinara.
Tukirudi tutakuja kujadili sana. Kuna bi harusi mtarajiwa hapa. Jiandae kupokea cheti kabla
Ya kuhitimu.
ya kuhitimu.
Kwa kweli.
Alafu tunategemea mengine huko mbele. Kwa hiyo lakini pia itabidi ujipange kwa sababu mafunzo atakayokupa Singo hapa ndani na imani itakupa mwelekeo kule unapoenda unatakiwa ujipange pange vipi.
Kabisa. Ngoja nimtagi bwana harusi na musu.
Kwa kweli. Tukirudi pia nitakuja kuwapa na story ya baba na mama Shebi katika ile shughuli rasmi ya kumuongezea thamani mama lishe.
Ndio. Ndio. Mama lishe.
Wakati naendelea kuzungukia wale mama lishe wa kuongezea thamani, nilikutana na baba na mama Shebi ambao wenyewe wanapika mama lishe, lakini ni mtu na mke wake wanashirikiana katika ile kazi.
Pamoja. Ndio.
Kwa hiyo watu wamevutiwa sana na wale watu kwa namna ambavyo walikuwa wanashirikiana katika ile kazi ya umamalishe.
Maana soko kukuna nazi kule yani.
Anakuna nazi, anakata mboga, anasonga ugali.
Aya. Alafu hadharani sio ndani.
Na video ambayo tulitumiwa ya mapendekezo wakati wanampendekeza tuwafikie, walituma video baba Shebi anaonekana anasonga ugali.
Songa ugali.
Kwa hiyo kile kikaa kimevuta ile attention ya watu. Hawa watu mbona kama ni watu wa kitofauti. Tukija tutakuja kuzungumza zaidi. Hii ni Mama Mia, mie ni Kinara, niko na Somo pamoja na DJ Dr. K, lakini mgeni wetu leo ni Singo Mgonja.
92.1 EastAfricaRadio, Mwanza.
Nitakufuata daima toka nilipokusikia ukanipa burudani, yeah. Nikahisi kuzimia nikapata na amani, yeah. Kwa jinsi unavyolia, naruka na enjoy nikisikia inalia nafurahia, naruka na enjoy nikisikia EastAfricaRadio. EastAfricaRadio, oh, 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 oh. EastAfricaRadio inaniweka juu. EastAfricaRadio, oh, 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 oh. EastAfricaRadio itakuweka juu.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Yeah. Usiweka unafeli, hili ndo chaguo lako na ngoma kali. EastAfricaRadio.
All hits.
Nilikuwa nasema kwamba kuna aina kama hiyo ya wanaume ambao umesema wewe Singo umepishana na hawa wanaume ambao wanaona hili ni swala la ajabu yeye kumhudumia mwanamke ama kumsaidia shughuli ambazo zinaonekana kwamba mwanaume hawezi kushiriki. Nikakupa mfano wa hii kapo ambayo nilikutana nayo katika shughuli zangu za kumuongezea thamani mama lishe.
Mama lishe ndio.
Sasa Baba Shebi amekuwa ni kivutio kwa watu wengi kwa sababu ya shughuli ambazo anashiriki, ambazo kwenye macho ya kawaida mtu akionekana au mwanaume akionekana anafanya zile shughuli, kuna maneno yanafika mbali, mtu anasema hadi kapewa limbwata, na yeye alikiri.
Karogwa, kashikwa,
Anasema kuna ndugu zake walikuwa wanamcheka, wanasema kwamba huyu amepewa limbwata, kwa nini anafanya hizi shughuli? Na kitu kingine ambacho kimefanya watu washangae zaidi, sio kwamba zile shughuli anajifanyia labda ndani.
Ndio. Ndani anajificha.
Eneo lao la biashara ni eneo ambalo liko njiani, yani ndio njia ambayo kila mtu anapita.
Eneo la wazi yani.
Kwa hiyo yeye anakaa pale na kibao chake cha mbuzi, anakuna nazi, anasonga ugali, anakata kachumbari, anamsaidia mama kwenye kila aina ya kazi. Ndio kitu ambacho kimeonekana ni tofauti. Hivi kwa nini naweza nikasema mwanaume kusaidia mwanamke kwa kiwango hicho ama kwenye baadhi ya shughuli inaonekana kama ni kituko ama kitu cha ajabu au sio kawaida?
Dada Mariam, ni mila, ni tamaduni za watu ambazo kama utarudi nyuma kidogo, babu zetu walikuwa wamejenga daraja kati ya wanawake na wanaume.
Ndio.
Walikuwa wameweka utaratibu ambao kuna kazi fulani wanasema hizi ni za wanawake na hizi ni za wanaume. Na kuna maeneo mengine ambazo hali ilikuwa mbaya zaidi. Kuna wanaume ambao kazi yao ilikuwa ni kuzalisha na kulewa.
Ndio.
Hata shamba haendi. Yeye anachojua ni kuzalisha na kwenda klabuni kunywa pombe. Anaoa wanawake watatu wanne, kazi yao hao ndio watalima, ndio watazalisha mali, ndio kila kitu.
Hasa huku pwani pwani huku utamkuta mtu na msuli wake amekaa nje anacheza bao, habari hapati.
Yes. Lakini kimsingi wale wamepoteza sifa ya kuwa mwanaume.
Ndio.
Kuwa mwanaume sio maumbile ya kiume wala uwezo wa kutungisha mimba.
Ndio.
Kuwa mwanaume ni hali ya kuwa kiongozi unayeweza kuhimili mazingira yote ya kiongozi wa familia. Unaweza kuiongoza familia yako.
Ndio.
Kwanza kupanga. Kuna kanuni inasema usipopanga umepanga kushindwa. Yaani dada Mariam, unakuja kwenye kipindi chako, usipopanga kwamba nitaanza na nini nitamaliza nini, umepanga kushindwa kwenye hicho kipindi.
Na nini Ndio.
So wako baadhi ya wababa ambao wamepanga washindwe. Nasema wamepanga washindwe kwa sababu hawana mpango wa maisha yao.
Hawana mpangilio.
Hawana mpango wa familia ambao mama anaujua, watoto wanaujua na yeye anauamini. Mpango huo ni pamoja na kama ambavyo nimesema mwanzoni, idadi ya watoto, tutazaa watoto wangapi, wakati wa kupata hao watoto. Kwanza wakati process ya kupata hao watoto. Unajua niseme watoto wengine wanakuwa wadumavu ama wana ni slow learner kwa sababu ya hiyo process ya kuanzia mwanzo.
Ndio.
Upataji wa mtoto wenyewe kwanza haupaswi kuwa bahati mbaya.
Mwingine eti bahati mbaya.
Yani mshtukie mna mimba, mama ana mimba, hapana.
Lazima mpange.
Sio, lazima muwe kwenye hali nzuri ya kiafya na hali nzuri ya kimaakili, afya ya akili. Mama asiwe kwenye stress wakati anapata ujauzito. Alafu ukuaji wa hicho kiumbo tumboni, mama anakula nini? Ana free, ana uhuru wa kwenye mind yake kiasi gani? Alafu kuna madini, anapata madini ya kiasi gani? Afya yake ikoje? Hiyo inaamua hicho kiumbe kinachozaliwa.
Ndio.
Sasa kama mmepanga tangu mwanzo, maana yake mmepanga hata process atakuwa kwenye daktari gani? Mmechagua daktari, mnaenda kliniki pamoja, na wewe unahakikisha kwamba requirement zote anazipata.
Ndio. Hapo kwenda kwenye kliniki pamoja hapo.
No, sasa mimba utunge wewe, kliniki apelekwe na nani?
Na anaenda mwenyewe, tunaendaga wenyewe jamani.
Anaendaje wapi? Anaendaje mwenyewe na mimba yako?
Tena anakuwa mkali.
Na usubiri jina mtoto aitwe baba mtoto wa fulani. Yaani mtoto wa singo, wakati kumkanda amkande mwingine, kumpeleka kliniki
Anaenda kukanda mwingine.
Kliniki.
mwingine, kumhudumia wakati huo akiwa na mimba. Maana mtu akiwa mjamzito sio mtu mzima. Yaani hahesabiwi kwamba ni mtu ambaye anaweza kuhimili majukumu yote. No.
Majukumu ndio.
Ukuaji wa kile kiumbe tumboni una ushawishi ambayo unamfanya hali tabia yake kuwa tofauti, uwezo wake wa kuhimili mambo uwe tofauti, mahitaji yake ya kuhudumiwa yawe tofauti.
Inabadilika.
Tena nafikiri msingefikiri tu hii kukandwa mimba. Hii ni issue ya mwezi mmoja hii. Lakini kuna issue ya mazingira yake, anakula nini, anaishije, anafanya nini katika kipindi cha miezi 9. Hii miezi 9 mama anamhitaji baba kupita kiasi.
Hebu tukirudi tutakuja kuanzia hapo na kuendelea mbele zaidi. Hii ni Mama Mia, bado tuko hapa na Singo Mgonja. Singo ni mhariri wa magazeti pamoja na vitabu, lakini pia ni baba, ni mume, na yeye pia amekuwa akishiriki katika kumhudumia mwenza wake shughuli mbalimbali na hata alipojifungua pia.
Baba, yeah.
Mimi nataka pia utakuja kushare na sisi pengine na wewe wakati unamsaidia mwenza wako labda pia ulikutana na ugumu wa macho ya jamii au maneno maneno kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki.
Dada Mariam, naomba nikusahihishe. Nilikuwa simsaidii, nilikuwa nafanya wajibu wangu.
99.0 EastAfricaRadio, Kampala.
Oktoba ye ye ye, piga hatua ye ye ye, 2020 wo wo wo, tutawezana ye ye ye.
Unakumbuka Tanzania ya ndoto yako uliota tangu ukiwa mtoto, yeah.
Uongozi bora, maendeleo unajengwa na wewe. Mapokezi ya matokeo yanatokana na mtihani uliojaza.
Tumia ile haki ya mamlaka, chagua kiongozi unayemtaka, kujenga Tanzania ya kisasa kwa vizazi vyote vinavyofuata.
Tutaweza. Tanzania, jitokeze, piga kura, timiza wajibu wako, piga hatua. Ewe Tanzania, jitokeze, piga kura, timiza wajibu wako, piga hatua.
Oktoba tutawezana.
Tutawezana.
Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana, Oktoba tutawezana.
Oktoba tutawezana.
Uchaguzi mwaka 2020.
Ongeza bando tukupe mchapo.
Watu mbona wanakuwa na maneno mengi? Kukata utumbo, watu wanajua kukata utumbo au wanachukulia poa?
Kama hujapenda au umependa ni sawa, lakini mimi moyo wangu nimeongea ukweli, na ukweli siku zote unakuweka huru.
Imagine pangekuwa hakuna mitandao. Kwa hiyo kila mtu angekuwa na maisha yake tu kawaida, kwamba na mimba hivyo kawaida.
Ongeza bando.
Nimezungumzia kusaidia kutaka kupata uzoefu au kupata story ni kwa namna gani labda iliwahi kumuia vigumu Singo mgonjwa wakati anamsaidia mwenza wake, akanirekebisha akasema hamsaidii, alikuwa anatekeleza majukumu yako.
Ndio. Ni majukumu yake. Na hiyo kweli kinara, kwa sababu hapa Hugo Thomas ambaye yuko Moshi pia Usagara anasema ni kweli wajibu wetu wanaume kama mimi sioni tatizo, umeona, ila baadhi ya wanaume kwa kweli ni changamoto kubwa sana, kwa sababu wanaona kama jamii itawachukuliaje.
Ndio.
Hiyo ndo tatizo kubwa sana ya sisi wanaume na jamii yetu kwa ujumla. Wanaume tubadilike. Umeona sasa hilo swala, mtu anafikiria jamii itamchukuliaje au familia itamchukuliaje.
Ni kweli. Sasa wewe
Familia nyingine karogwa yule, sijui nini, kumbe ni wajibu wa wanaume, si hatujui.
Ni kweli. Wewe iliwahi kukupa ugumu wote au maneno yoyote ama kukugombanisha kwa namna moja ama nyingine na ndugu jamaa na marafiki?
Kwanza haikuwahi hata kunisumbua kwa sababu nilijua kwamba wakati nilipoamua kuondoka kwetu nikaoa, nibeba wajibu wa familia yangu. Huyo ninayemchukua namchukua kama msaidizi wangu, na mimi namchukua kutoka kwa wazazi wake nikamhudumie vitu vyote vinavyostahili.
Ndio.
Tangu mtoto wangu wa kwanza alizaliwa pale Muhimbili. Wakati tunafikiri kupata mtoto kwanza tulitafuta daktari.
Ndio.
Tukazungumza naye atushauri. Daktari ambaye ni daktari bingwa wanawake, na huyo ndiye amekuwa tunahudhuria kliniki kwake na tumekwenda wote tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho.
Ndio.
We.
Mimi ndio driver wake. Nampeleka, tunafika pale, nashughulika zote mpaka siku ya kujifungua. Tuka opti kwamba ajifungue kwa njia gani.
Wote kwa pamoja.
Yes, kwa pamoja. Na daktari tulikubaliana kwamba kuna mtoto ni mkubwa, anaonekana, kuna option anaweza kujifungua kwa njia ya kawaida ama kwa njia ya upasuaji.
Wote. Au kwa njia
Na mwisho tukachagua njia ambayo tuliona ni nzuri.
Ndio.
Na baada ya hapo nilimchukua mimi hospitali nikamrudisha nyumbani. Nilimwambia mama kazi yake ni kumhudumia baba. Na baba yeye amhudumie mama. Na mimi nalo jukumu la kumhudumia mke wangu. Ni wa kwangu mimi. Yes.
Wazazi walilipokeaje hilo?
Wala wanajua kwamba wamezaa mtoto mwenye msimamo. Na nyeusi anajua nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Wala hatupindishi.
Nimepokea message pia kutoka kwa Dr. Ezra, yeye yuko UK, ni msikilizaji wetu mzuri, anasikiliza moja kwa moja.
Ndio.
Anasema naona Mheshimiwa Singo amenyambulisha vizuri sana. Hivyo naona nitarudia yale aliyotangulia kusema. Maana alikuwa anatamani sana kuichangia hii mada. Anasema lakini labda nikueleze tu kuhusu mimi mwenyewe nilivyo.
Ndio.
Ni kwamba kila anachoweza kufanya mwanamke ndani ya nyumba kama majukumu, basi hata mwanamume anatakiwa ajisikie kuwa ni majukumu yake, hivyo tusikwepe wajibu. Na swala la kumrudisha mke nyumbani kwenda kwa wazazi akiwa na mimba ni mbaya sana, maana wakati ule ndipo anapohitaji sana kimwili na kila kitu, na ndipo mtoto na mama wanapojenga bondi zaidi na wewe. Wanaume tujitambue, unampeleka nyumbani ili nani akalie mimba yake? Anasema mimba yako, sorry. Anasema wanaume tubadilike. Kwa hiyo kaguswa na vile ambavyo umezungumza, kwa sababu alikuwa anatamani sana kuchangia.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa anasema alichotaka kukisema umekinyambulisha vizuri, lakini hapo hapo na swali, inawezekana jinsi jamii inavyoyatazama haya mambo na kuyachukulia kama ni mambo ya ajabu na kuendekeza hizi mila ndio inazidi kufanya mambo haya kuwa mabaya zaidi, na wanaume kujiendekeza kuchukulia kwamba huu sasa sio wajibu wao, ila ni swala ambalo halimuhusu yeye, swala lake ni kuweka ujauzito, Na kuhudumia labda kifedha pengine, lakini kutimiza au majukumu ya kazi, usaidizi wa ulezi ni majukumu ya watu wengine.
Ni kweli.
Labda jamii ndio inachochea zaidi haya mambo.
Ni kweli, ni kweli. Na matokeo yake ndio tunazalisha vibenteni hivyo.
Mm.
Vitoto vyetu vya kiume ambavyo kinajua wajibu wake ni hiyo moja tu, kushiriki tendo la ndoa basi.
Mm. Ndio. Basi Mm.
Akishashiriki hilo vizuri atahudumiwa kila kitu.
Na anapambana.
Yes. Sasa hii matokeo ya kuondoa wajibu wa mwanaume ndiyo yanayozalisha jamii ya ajabu sana, ambayo sasa tuna wamama ambao ni wanaume.
Eh. Mm.
Yaani tuna wamama ambao kwa kweli kwa maumbile na jinsia ni wa kike, lakini kwenye familia ni wanaume.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Manake yeye ndiye analipa kodi. Yaani kama hawajajenga wako kwenye nyumba ya kupanga, basi mkataba yeye ndiye kaandika, yeye ndiye analipa.
Mm. Mm. Mm.
Ana kamtu fulani kako hapo kama kamsukule fulani hivi. Mwanaume asiyewajibika, asiyetimiza majukumu yake ni msukule tu.
Jamani mama we.
Ameondoka kwenye ile dunia halisi ambayo Mungu alimkusudia.
Eh.
Na kuna mtazamo wale wamama wanaoshikilia hivyo, wamama ambao wanahurumia sana vijana wao wa kiume, anasema huyu hajajua, kama ameshafika miezi 6 mlete huku mimi nishughulike nao.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Hawa wamama ndio wanaoharibu hii jamii.
Ah, hiyo ndiyo ipo.
Hawa wanachangia sana kuharibu wanaume, kutengeneza kizazi cha wanaume wavivu.
Mm.
Ni kweli kabisa, muda nao bwana umekwenda kweli kweli.
Mm.
Sasa mimi nataka nikupe muda huu wa hizi dakika 2, Singo, ujiachie, utoe ushauri kwa jamii na wanaume ambao wanasikiliza muda huu redio.
Eh. Mm.
Nadhani kuna kitu kikubwa sana ambacho wanatakiwa kujifunza kutoka kwako, lakini kutoka kwenye yale ambayo umeyazungumza na jinsi ambavyo wanatazama haya mambo.
Asante sana. Kuna rafiki yangu anaitwa Noel Tenga, ambaye mke wake anaitwa Nancy.
Mm. Ndio. Mm.
Hawa ni mfano.
Mm.
Noel namfahamu tangu mtoto wa kwanza mpaka sasa.
Mm.
Anamtoa mtoto wake, mke wake hospitali, anafika nyumbani, anafua kanga zile vizuri, anamkanda mkewe,
Mm.
Wow.
anamtengenezea supu, anamshauri, anaishi naye kama rafiki.
Mm.
Mipango yao ya familia wanaipanga pamoja. Ukimkuta Noel ni mtu tu yuko kwenye marketing, tuko naye kwenye taasisi ya vitabu na ana majukumu yake mengine.
Mm.
Pia ni mzee wa kanisa mahali. Ni mtu mwenye kuheshimika.
Mm.
Lakini ukimkuta yuko nyumbani na mke wake, unaweza kusema hawa ni marafiki wawili, yani wachumba fulani hivi, ndio wanachumbiana hivi.
Mm.
Maana sasa kuna ile stage ya uchumba watu ndo mambo yanakuwa moto moto.
Na hao wana miaka 11 kwenye ndoa.
We.
Haiwezekani.
Nakwambia.
Ase.
Yani kama naweza nikakupigia picha siku moja, Noel na mkewe wakiwa nyumbani utaona.
Mm.
Naomba tusaidie kumwalika
Lakini
Eh, kumpata.
Noel tumpate tuje naye hapa.
Tumpate ikiwezekana.
ukituruhusu tupe siku nyingine tuje na Noel hapa.
Eh. Sawa.
Nitafanya hivyo.
Sawa.
Andaa hiyo siku.
Na.
Nitaandaa.
Lakini jamii inapaswa ijue kwamba baba ni kiongozi wa familia na Mungu amempa majukumu ya kuongoza familia yake.
Mm.
Ndio.
Mm.
Matokeo hasi ya familia hiyo baba anawajibika. Kama ni mwenye dini ajue kwamba hata mbinguni akifika atakuwa na maswali makubwa sana. Kwamba wewe uliumbwa mwanaume ukapewa jukumu la baba, lakini uliishi kama mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Ulipoteza nafasi yako.
Mm.
Ulipoteza nafasi ya uongozi.
Mm.
Sasa jamii tuwajibike kwenye familia zetu. Wamama, tambueni kwamba unapozaa mtoto wa kiume ana majukumu, usimhurumie kupita kiasi.
Mm. Ni kweli.
Mpe nafasi aunde familia yake ili naye akarithishe kizazi kinachokuja.
Mm. Mm. Mm.
Tukifanya hivi tutakuwa na taifa la wanaume wawajibikaji.
Umeongea vyema
Ase, amenikumbusha ile wanaume tumeumbwa mateso, mateso, huhangaika.
wanaume. Jamani, ni saa 5 kamili.